Simba ikifungwa ya Mangungu, ikishinda ya kwetu wote. Ikishinda utasikia hii ndio Simba kwenye magrupu yetu, hii ndio Simba. Wakomote timu ya kwetu wote, isiwe ya Mo Dewji wala isiwe ya kiongozi yoyote, ya kwetu wote kama tulivyokuwa tunasifia. Wanajiandaa, washaona matokeo ya uwanjani kwao ni magumu. Sijui unanielewa? Kwa hiyo kama ni magumu tutapataje? Wataka kuwaleta babu wao. Tushapata taarifa. Wazee wanawatoa huko sijui wapi huko. Wawalete pale. Pale atakayekuja leo ama zake ama zetu. Mimi ni mmoja wapo leo silali, naenda kulala kukesha kwenye geti la uwanja wa Mkapa. Asilimia mia
Asilimia
mia kasoro nukta tunashinda. Yaani kwa mechi ya kesho asilimia 100 kasoro nukta, hata moja haijafika, tunashinda.
mbona kama unaingia na matokeo ndugu yangu?
Shaichukua na naenda kuchukua pointi 3 kutokana na ubora wa kikosi changu, kutokana na ubora wa watendaji wangu, yani nikizungumzia eneo la viongozi, lakini kutokana na ubora wa benchi la ufundi, sina mashaka kabisa hii mechi ni ya kwangu.
Tuanzie hapo. Umezungumza kitu kwamba kutokana na viongozi wako, kutokana na benchi la ufundi, mashabiki kuna kitu ambacho muda mwingine mnafikirisha kidogo. Mfano pale katika kikosi chako cha wekundu wa Msimbazi Simba. Simba ikishinda mnampongeza Mo, lakini Simba ikishindwa au ikipoteza matokeo mnamlaumu Mangungu. Kwa nini Simba ikishinda mpongeze Mo, lakini kwa nini Simba ikifanya hovyo mweze kumlaumu Mangungu?
Ni sawa, naliona hilo likijitokeza mara kwa mara, lakini hii niseme ni kutokana na kuna wageni na kuna wenyeji. Kwenye jambo kama hilo huwezi kunikuta mimi mwenyeji nikalifanya, sababu sijitetei.
Unajitetea
Kama ushawahi kuona hata siku moja mimi niko tofauti, naongea tofauti kutokana na matokeo ya Simba, kwamba Simba hii siitaki, niiache, basi sio mimi huyo.
hata kimoyomoyo
Huwezi kunikuta kimoyomoyo. Vipi wakati moyo wangu umejaa Simba? Mimi Simba ikifungwa nitaumia tu, sawa?
utalia,
Sijawahi kulia.
hujawahi mwaga chozi.
Sijawahi kulia, nisiwe mwongo, ila nimewahi kuwa na maumivu yaliyopitiliza na nikashindwa kula. Ushaelewa? Kwa hivyo mimi kama kulia labda nililia kwa sababu mimi Simba sijalisishwa. Simba nimeipenda tu, naikuta bado mdogo tena wakati nasikiliza kwenye redio. TV wakati wetu zilikuwa bado TV ipo kwa share haya. Mimi ujue mkongwe. Umeelewa? Mimi mkongwe sio mdogo. Kwa hivyo nilikuwa naisikiliza Simba kutokea huko. Ilikuwa inaniumiza na ilikuwa ikifungwa nakosa raha, nakosa kula na nakorofishana na watu wangu wa karibu. Umeelewa? Hata nyumbani kwa sasa hivi, yani Simba ikifungwa mke wangu anajua kabisa leo namchokoza au baba mtu. Umeelewa? Kwa hiyo hili jambo kwa hawa ambao wenye tabia kama hizi, kwanza zikome, ni za kishamba. Hauwezi kufanya vizuri siku zote. Sawa? Yaani hakikisha kwamba timu kama umeshaipenda ikifungwa ya kwako, ikishinda ya kwako. Hata yule kiongozi aliyekuwa pale madarakani anaipambania Simba, anataka ishinde. Kwa hiyo hizi tabia mimi kwanza binafsi nazikemea. Kama mtu ana tabia hizi, mimi naziita ni za kishamba na aziache. Hakuna timu duniani inayeshinda moja kwa moja kila siku. Hiyo haipo. Na hata mechi iliyopita tuliosale na Coastal Union, mimi nitaka nigombane na mashabiki wenzangu pale nje ya uwanja. Ulikuwa mzozo mkubwa sana. Tayari kuna baadhi ya mashabiki wanakwambia kwamba haiwezekani viongozi wazembe. Mimi nusu nimtie kibao mtu. Mimi huwa mambo ya hovyo sipendagi kabisa. Unaweza nikawa na hasira, nikawa kimya tu, bora nisizungumze kuliko kuzungumza ukatoa vitu ambavyo havitarajiwi. Kwa hivyo hata kama kesho najua hatufungwi, ikatokea kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu tumepoteza mchezo kwa sare, sawa, sio kufungwa, tumepoteza mchezo kwa sare ikatokea, basi mimi nitakuwa ninabaki kwa Simba, nabaki na viongozi wangu, najua kazi wameifanya na kazi wanaifanya, wamesajili vizuri, tulikuwa tunawapongeza. Hata msimu uliopita hao hao ambao wanalalamika walisifia usajili, walisifia kwa kiasi kikubwa, wachezaji walikuja kwa namba. Hivi anachukuliwa Essomba Onana kutoka ligi ya Rwanda, top score, mchezaji bora, Una doubt nini? Leo unamkataa, oh, unamtuletea Onana. Ulitaka aletwe nani? Anachukuliwa mchezaji kutoka Zambia, top score, ulitaka aletwe nani? Anachukuliwa mchezaji kutoka sasa unalalamika nini? Umeelewa? Kwa hivi tujifunze hivi vitabia tuviache vya kukemea. Tu Umeelewa? Tuviache tu, hakuna namna. Si tunaelewa?
Tukitoka kwa Mangungu turejee huku kwenye mechi yenyewe. Vipi, ulizungumza swala moja la ushirikina likawa limeenda sana, lakini pia kuna washabiki ambao walikosoa, wanasema unajitetea mapema, lakini pia wapo ambao waliunga mkono hoja. Vipi sasa ulinzi wa uwanja huu ili vile vitu vya kuweka wekwa pale visiwepo, mmelinda uwanja?
Ili swala la kulinda uwanja,
Nasikia mmeweka maskauti kule wiki nzima wanazurura.
kama wapo wapo, wao wanataka kwenda? Wanataka kwenda?
Nimewashuhudia.
Umewashuhudia, ulifuata nini? Ulitumwa?
Si nilienda kukava story hali ilivyo na ripoti jinsi ambavyo uwanja upo kuelekea katika dabi ya Kariakoo, lakini hali ni mle ya kupita kule ya kupitiki.
Kwa nini uende Yaani wewe na wewe unaweza ukawa mbaya wa kwanza. Kwa nini uniambie umeenda uwanjani kufuata nini? Kwa maana unajua kuna watu. Hao watu wanaotaka kupita kwamba sisi tunalinda, wanapita wanaenda wapi? Wapite angani, wapite chini, wanakwenda wapi? Mechi bado. We unafuata nini?
Mimi nimeenda kuhabarisha umma kuangalia hali ilivyo, maandalizi nje ya uwanja.
Ulikutaje hali? Ulikutaje? Ulikuta watu wanalinda?
Hali ulinzi ni mkali.
Ulinzi ni mkali. Ulinzi watu wamevaa jezi au wamevaa nguo zao za kawaida? Wamevaaje?
Waandamizi.
Waandamizi wa uto, Uto wanaenda uwanja.
Waandamizi.
Waandamizi wa?
Scout.
Basi sasa we nenda kapasuke. Sisi ndio maana nimekwambia. Mimi kama shabiki nipo hapa na mwanachama wa Simba. Napambana usiku na mchana kuwahamasisha mashabiki, wanachama na wapenzi wa Simba na wapenda mpira kwa ujumla wakate tiketi waende uwanjani. Hiyo kazi yangu namba moja. Kazi yangu namba mbili, mimi hapa niko tawini Unstoppable, ni tawi kubwa.
Karume.
Sawa eh? Karume Unstoppable, si ndio? Niko tawini. Na hapa tawini sipo kwa bahati mbaya, nipo kwa sababu watu wananiamini. Umenielewa? Kwa hivyo nipo kwa sababu ya kuipambania Simba. Kwa namna yoyote, iwe jua au mvua. Ukijiandaa kuizuru Simba, nitajiandaa kukuzuru wewe. Sio, umenielewa?
Ubaya.
Hey, hiyo ndio maana ubaya ubwela. Ndio maana nawaambia mkipita chini tunapita chini, mkipita juu tunapita juu. Ila nilitoa tahadhari kwa TFF. Sijui unaikumbuka kwamba siku ya mechi watu wapite, wachezaji wapite, na benchi la ufundi lipite, wahusika kwenye benchi la ufundi wapite kwenye mlango sahihi. Sawa eh? Kama tunaingia vyumbani alafu tunatoka vyumbani tunaelekea uwanjani, basi wapite pale ili Azam TV mwenye mpira, mwenye ligi, mwenye haki za matangazo, si ndio, apate kitu kilicho bora bila kupita uchochoroni, bila kupita chooni.
Mwenye haki za
Umeelewa? Hivi Azam TV ielekeze kwamba watu anachukua watu wanapita chooni? Sio sawa. TFF wako wapi? Sawa. Ndio maana mimi niliwaambia wanaushusha mpira wetu kwa vitu vidogo vidogo, kwa kuwalea watu wadogo wadogo. Kwa hivyo kama ulienda ulikuta ulinzi ni mkali, watahadharishe. Hata leo mimi mwenyewe hivi unavyoniona leo naenda kukesha na kulala kwenye mageti ya uwanja wa Mkapa.
Wewe unahofia nini sasa?
Naenda kukesha, nalinda watu wanakuja kumwaga tunguli. Lazima niende pale nikaamke pale. Kuna watu wanajiandaa, washaona matokeo ya uwanjani kwao ni magumu. Sijui unanielewa? Kwa hiyo kama ni magumu tutapataje? Wataka kuwaleta babu wao. Tushapata wazee wanawatoa huko sijui wapi huko. Wawalete pale. Pale atakayekuja leo ama zake ama zetu. Mimi ni mmoja wapo leo silali, naenda kulala kukesha kwenye geti la uwanja wa Mkapa. Geti gani sijui. Ukija ukinitafuta umeniona hujaniona, jua nipo kwa Mkapa.
Kwa mfano ukimkuta sasa utamfanyeje? Hawa watu ambao kidogo wanapiga ramli utafanyeje?
Unataka nikwambie ninachomfanya nichukuliwe hatua au nifanyeje? Nitajua mimi nitakachomfanya. Sawa, kama nitamteka na watu wasiojulikana nitajua mimi. Kama nitamalizana naye nitajua mimi. Kama nitampeleka kwenye vyombo vya ulinzi na usalama nitajua mimi. Ushanielewa? Maana yake tayari hii mechi ni ya kwetu. Na tumeshachoka hizi tabia za kufungwa fungwa. Kufungwa fungwa, bora tufungwe kihalali. Tunafungwa kwa nguvu za giza.
Mnafungwa hata zile 5-1,
Kwa nguvu za giza. Hujaziona? Nguvu za giza ziko za aina nyingi kaka. Nguvu za giza, nguvu za giza unamloga Inonga apokee mlungula.
hata ile 2-1.
Unamloga kwamba ajisikie kwamba hana nguvu Inonga, mara anaanguka anaomba kutoka. So ni nguvu za giza tu. Nguvu za giza ziko za aina nyingi.
Hata rushwa ni uchawi. Ni uchawi tu. Hata rushwa ni uchawi tu. Umeelewa? Sasa kama viongozi wetu walituambia kwamba wasaliti wapo ndani ya timu, ndio wamesafishwa wote. Kwani wewe ulitegemea wewe si ulimuona Inonga? Si alizima pale juzi timu ya taifa? Mbaya yule. Kwani alimaliza mkataba akaondoka bure? Inonga wakuzwa milioni 500. Mbona tumemuuza huko? Tunasafisha magala ya uchafu, hatukai na uchafu. Kwa hata wewe ukiwa Simba, tukikuona una chembe chembe za unafiki kwa Simba hii ya sasa hivi na viongozi wangu walivyojipanga, watakusafisha tu.
Kwa ufupi, wakili msomi, ni kwamba umeanzisha vita rasmi na wale ambao wanafanya shughuli za ushirikina na uchawi kuelekea katika hii dabi.
Ukisema nimeanzisha, manake kama jambo ndio limeanza. Ila ukimsikia Ahmed Ally anakwambia ubaya, manake nini? Ubaya umerudi. Umeelewa? Kama ubaya umerudi, ndio hiki tunachokisema. Kwa maana tayari tunatakiwa tuvichukue vitu muhimu. Kama kuna vibaya vinafanyika, na sisi tujibu kwa ubaya. Umeelewa? Na nawaambia nchi nzima na dunia, mwana Simba ukiwa huko mstari wa mbele kuipigania Simba, we sio Simba. Wewe utabaki kuwa mshabiki wa mpira. Mwana Simba ana uchungu wa Simba yake. Na uchungu wa Simba sio kuisema vibaya mitandaoni. We bado utakuwa sio mwana Simba. Wewe ni mwana Simba wa kuibomoa Simba, sio mwana Simba wa kuijenga Simba. Mwana Simba wa kuijenga Simba, viongozi wa Simba wanapokea maoni matakatifu. Wanapokea kila aina oni, kila aina oni la mwana Simba. Saizi kuna Simba Mastori, sawa, kuna Simba WhatsApp, kuna Simba ya kila aina. Fikisha maoni yako, sio ukae hapa useme si kiongozi fulani. Hapana. Sijui umeelewa? Huijengi Simba bali unaibomoa, unampa nafasi adui ya kupita. Na hivyo vitu sisi ndio sasa hivi tuko mbele kwa watu kama hao. Hatuko tayari kumuona mwana Simba yoyote anayejiita mwana Simba afu akaisema vibaya Simba. Mimi niko mstari wa mbele kwa mtu kama huyo, sitokaa nimfumbie macho. Jenga kwanza, usianze kubomoa. Wengine wanabomoa kwa kujipatia maslahi binafsi. Hicho kitu cha watu wa maslahi binafsi, mimi sasa hivi pia naingia huko, naanza kusafisha. Yaani wakili msomi anaenda kusafisha, na itafika muda nitawataja wanaojifanya mashabiki wa Simba ila wapo kwenye maslahi binafsi, wanaotafuta maslahi binafsi. Nitanunua hii vita.
Wewe
Na kuhakikishia Sanga, na kuhakikishia wafikishie, nitanunua hii vita. Watu wanaotafuta maslahi binafsi ndani na kelekwa na hao watu, nakwambia.
una jazba,
Yaani sio utani.
una povu
Yaani sio utani. Siko kabisa kimasiala. Itafika muda nitaandaa kolamu ya watu wanaoichafua Simba kwa maslahi binafsi na nitawataja kwa majina, fulani fulani, ukinichukia nichukie, kabla sijakutaja acha.
kwa majina na kwa sura.
Sawa, tumeshachoka. Viongozi wanapambana sana usiku na mchana, alafu kuna watu wanajiona wao wanapambana kuliko viongozi. Hii tabia ni mbaya, ni chafu na haifai. Na huwezi kujenga kwa kusema vibaya. Jenga kwa kusema ukweli kwenye eneo sahihi. Yaani kama una maoni sahihi yapeleke sehemu sahihi. Wewe suluhisho la mkeo kukunyima unyumba kwenda kusema kijiweni? Si wapo wakubwa wafuate. Sijui unanielewa? Kwa hivyo ndio lengo hiyo naiongelea. Kama unaona una jambo la muhimu la kuisaidia Simba, yapo maeneo muhimu ya kuzifikisha hizi taarifa. Hata Ahmed Ally ni muelewa sana. Ukimfikishia taarifa yoyote anafanyaje? Anaipokea na yeye anaifikisha. Sio lazima umfikie Mheshimiwa Mangungu, sio lazima umfikie Mheshimiwa Try Again, sio lazima umfikie Mo. Ndio maana tumewekewa kuna watu kabla ya hao. Tuna viongozi wetu wa kila hatua. Yaani kabla hujanipata mimi kiongozi wa Karume Unstoppable, wewe si mwanachama wa Karume Unstoppable, si una uchungu na jambo lako? Kabla hujampata kiongozi mkuu labda wa wilaya au wa mkoa, njoo kwa kiongozi wako mimi. Sawa, niulize, mbona Simba hii kiongozi iko hivi? Mimi naona hapa ili tuisaidie tupite hivi. Sio uje ulaumu, utoe maoni sijui nini, upige makelele kwa maslahi yako. Nitakuchana na nitakutaja jina, na nikikuweza namalizana na wewe huku huku, sifikishi kwa viongozi.
Mbona kama utajichukulia sheria mkononi? Na Tanzania tuna sheria, hamna ambaye yupo juu ya sheria.
Kwani kujichukulia sheria mkononi kumekatazwa? Kumekatazwa?
Kama anajichukulia sheria mkononi, mwanachama wangu hapa anafanya utumbo na mimi naamua kumuondoa kwamba wewe sio mwanachama wangu, hapo nakosa gani la kusema jamhuri imekataza?
Hapo hapo una haki
Ndio nazungumzia hivyo mimi, sizungumzii kumpiga panga mtu. Sina hayo mamlaka. Sizungumzii kumwekea sumu mtu, sina hayo mamlaka. Ila nitachukua sheria mkononi na kuadabisha hapa hapa ambapo mimi naweza. Kama siliwezi nitalipeleka kwa wakuu na nitakuripoti. Sijui unanielewa? Kwa hivyo hawa ambao nitakuwa siwawezi, wapo vipaumbele kuongea hovyo kwa maslahi binafsi wakijifanya wana uchungu na Simba, niko tayari kuwamwaga.
kuwataja.
Yeah, ndio kuwamwaga huko hadharani. Na wafichua na wamwaga hadharani na wataja kwa majina yao, wakiendelea wakome itabia mara moja.
Hilo ni onyo.
Saizi tunajenga timu, tunajenga umoja. Kwa hivyo ukiona umefungwa, ukiona matokeo yamekuchukiza, basi piga moyo konde. Muda mwingine unavyofurahi, yani ukiona leo kuna msiba kwa jirani, inawezekana kesho ukawa kwako.
Wakili Msomi, mimi unanichanganya. Hii nchi ya demokrasia, kila mtu ana haki ya kuweza kutoa maoni yake pasipo kuvunja sheria.
Ndio ukiongelea kwenye nchi, kwenye nchi ndio.
Hata Simba
Sasa kama kwenye nchi kila mtu ana haki ya kutoa maoni, basi wewe jaribu kulopoka mtukane mkuu wa nchi.
kwa mfano, Debora au Kibu kazingua kwenye mechi ya dabi, mtu anakuja kusema Kibu amecheza chini ya kiwango, huyu anaichafua timu au anakosoa ili kuweza kujenga?
Ndio. Kwani tukiona kwamba amecheza chini ya kiwango tutabisha? Si amesema ukweli, amecheza chini ya kiwango. Lakini unapokuja unasema kwamba Mangungu hafai, aondoke, mbona tuzingua toi hela. Saizi hapa ulikuwa unashangilia Mo kavunja mkataba wa mtu bilioni kadhaa. Sasa unaposema kwamba Mangungu hafanyi kazi, akufanyie kazi aje nyumbani kwako kufanyia kazi. Wewe kama Mangungu hafanyi kazi, wewe unafanya kazi gani ya kuisaidia Simba?
Kumbe ndo unamaanisha
Hey, sasa tunachokisema wewe, ili Mangungu kazi yake iwe nyepesi, anza wewe kufanya kazi. Usimjazie, yani Mangungu akuwaze wewe, awaiwaze Simba, wewe huku unapiga makelele, huku ukipiga makelele kumbe unajitafutia namna fulani ya kufaidika, alafu ili ufaidike inabidi umchafue nani? Mangungu. Huo uchafu wa kumchafua Mangungu ndio mimi nasema kama wakili msomi. Sawa? Ufike mwisho, nitawataja mmoja baada ya mwingine, nitawaweka wazi na nitawaambia tabia zao chafu wazikome mara moja. Tumefika muda tunatakiwa tujenge timu. Tumefika muda Simba ni nguvu moja. Basi ile kauli ya Simba nguvu moja ifanye kazi. Hakuna namna kwamba leo hii uje Simba ikifungwa ya Mangungu, ikishinda ya kwetu wote. Ikishinda utasikia hii ndio Simba kwenye magrupu yetu, hii ndio Simba. Wakome watu kama hao kwenye magrupu. Simba ikishinda tuisifie, ikifungwa tumefungwa wote, timu ya kwetu wote, isiwe ya Mo Dewji wala isiwe ya kiongozi yoyote, ya kwetu wote kama tulivyokuwa tunasifia. Sijui unanielewa? Ndio kitu ambacho nazungumzia.
Ubaya wote, ubwela wote.
Ndio hivyo. Utapoambiwa ubaya ubwela, maana yake ni timu moja, Simba nguvu moja. Tujiandae kuyapokea matokeo ya ushindi kwa kesho. 100%
Asilimia
100 kasoro nukta tunashinda. Yaani kwa mechi ya kesho 100% kasoro nukta, hata moja haijafika, tunashinda.
mbona kama unaingia na
100%
asilimia,
100 kasoro nukta tunashinda. Yaani kwa mechi ya kesho 100% kasoro nukta, hata moja haijafika, tunashinda.
mbona kama unaingia na
100%
asilimia,
100 kasoro nukta tunashinda. Yaani kwa mechi ya kesho 100% kasoro nukta, hata moja haijafika, tunashinda.
mbona kama unaingia na matokeo ndugu yangu?
Kwa nini siingie na matokeo wakati nishakupa vigezo vyangu?
Utazimia.
Mimi nizimie?
Sasa umetegemea
Kwa nini nizimie? Yani nimeshakwambia mimi sio mgeni. Mimi mpira nausikiliza kwenye redio unanishtua na miaka 7 kiredio changu kijini kwetu huko. Mimi sio mgeni wa haya matokeo ya mpira. Ndio maana wengine wanapayuka payuka kama wageni. Mimi sio mgeni wa matokeo ya mpira.
Saizi kamwangalie Man U ana struggle, sikanunua sana wachezaji. Kamwangalie Chelsea ana struggle, kamwangalie Bayern Munich ana struggle. Bingwa wa msimu uliopita wa Ujerumani ni nani? Si Bayer Leverkusen. Sasa kama huyu Bayern Munich angesema mimi ndio nina haki ya kuwa bingwa au Dortmund. Man City si unamuona wewe? Kasare na Newcastle, kasare na Arsenal ikiwa pungufu. Huo ndio mpira. Wewe umesare na Coast, unamchukulia Coast ni mtoto mdogo. Coast mtoto mdogo kivipi? Wakati msimu ulioisha Coast ni namba 4. Coast ameenda kuwakilisha mashindano ya kimataifa. Coast hajatoa mchezaji wake yoyote. Wakina Matam wapo, wakina Lawi wapo, wote wapo. Wewe unaiona Coast mbovu. Ubovu wake nini? Sawa? Usijipe haki kwenye mpira moja kwa moja kwamba mimi ndio mwenye uwezo wa moja kwa moja kila mwaka lazima nishinde. Hakuna huo mpira.
Tumzungumzie Ateba kwenye mechi hapo kesho, pengine tutegemee kuona kile ambacho alikiahidi ataenda kukitimiza.
Sasa hilo si swala la muda tu. Yaani Ateba umwambie kwenye kufunga. Yaani kama vile umeingia kitandani kusaka usingizi. Ateba akiingia uwanjani kulisaka goli kama wewe unavyoingia kitandani kusaka usingizi. Ateba kesho lazima atupie. Sasa kama kazifunga beki ngumu za Tripoli, ataacha kufunga hizi beki umeziona juzi zinakimbia kimbia tu pale nyuma. Beki zinakimbia kimbia.
Yupo Boka amefungiwa moto
Boka ana urefu tu wa miguu. Boka akizingatiwa na muamuzi wa kesho Kayoko, Boka ni mapema tu, kadi ya njano ya kwanza, ya pili nje.
kwa kesho kuna kadi nyekundu.
Ipo wewe Mutale, ninavyomjua Mutale, Mutale akishajishindilia hivi, Boka anakuja atie mguu kamgusa kwenye ugoko.
Wewe.
Sawa? Mutale ana uwezo wa kujishindilia, ana uwezo wa kuficha mali. Alafu anakwambia tuondoke, spidi anayo. Sawa? Lakini ukihamia huku wakibadilishana wale Mutale njoo huku, Kibu nenda huku. Unajua lile Kibu watu wanalichukulia kama janjalo la kizembe hivi. Ila Kibu ni mtu, Kibu ni mali, Kibu ni binadamu, Kibu ni mechi zake za dabi.
Kibu mali. Lazima
Kibu kafunga mara ngapi Yanga?
niambie.
Mara mbili eh? Mpaka ikazaliwa jina la Kibu Mkanda. Sasa kesho anawakanda pia. Yaani ukiondoa Ateba kuna Kibu Denga, Kibu Mkandaji, Kibu Dennis Prosper. Wanamuita nguvu nyingi, lakini hizi nguvu ndo zenye faida. Na kuhakikishia mimi kesho Ateba ana goli. Kama litakuwa moja atafunga Ateba. Lakini naziona mbili. Kocha chagua sasa, afunge Mutale, afunge Kibudenga. Ila namuogopa sana Jean Charles Ahoua na namba zake. Kwa hiyo kuna vitu viko wazi. Charles Ahoua unamchukuliaje? Mechi 5 goli 6 kwenye timu ni mchango wake huu wa goli 6. La saba nusu goli kachangia pia. Yaani ukienda moja kwa moja unampata kwenye mechi 5 goli 7 kachangia. Wewe unaziona hizi namba hazikutishi? Huyu ni Jean Charles Ahoua. Nitajie mchezaji mwenye namba kama hizi utopoloni. Ukinitajia mmoja nitakwambia sawa. Mwenye namba kama za Charles Ahoua nitajie. Nitajie.
Wanasema bado ligi haijichanganya.
Ichanganyeje sasa? Irukeruke kama maharage yanachemshwa.
Dabi kisha hapa ndio utaona.
Wale mimi ninachokiomba tu wana Simba, kama hujakata tiketi, kama una nguvu, wewe sio mzee, kama wewe sio mtoto, kata tiketi, zima TV, twende uwanjani. Hii mechi ni ya furaha kwetu. Mechi hii tunashinda, tuna kikosi bora, tuna wachezaji bora, tuna viongozi bora, tuna benchi la ufundi bora. Sisi mashabiki kwa hapa Afrika ndio bora mpaka sasa hivi tunaushikilia ubora wa mashabiki. Klabu yenye mashabiki bora, sisi tumepewa tuzo na Kafu, sio na mtu yoyote.
Umezungumzia Kafu hapo, dirisha matatu ya usajili kwa sababu ya Hafiz Konkoni. Ameshtaki na ameshinda kwamba anawadai Yanga Afrika. Vipi hizi barua za kutoka FIFA kuja kwa Yanga zimekuwa nyingi? Mtani wako anafeli wapi?
Asante. Kwanza hapo ulipoishia ndo patamu hapo. Mtani anafeli wapi? Yaani wale bora wangenichukua mimi niwe mwanasheria wao. Na mimi ubaya yenyewe sasa nisingeweza kwenda kufanya kazi utopoloni.
Si wakili msomi huyo?
Ndio, lakini siwezi kwenda kufanya kazi mimi uto.
Kwa nini?
Mimi sipo kama hao. Si unaona sasa hivyo unafiki ni mbaya sana. Sawa, unafiki ni mbaya sana, unafiki haudumu. Ndio maana unaona wanaohama wote wanatamani kurudi kwenye timu zao. Umeelewa? Sasa hizi kuna watu wanaomba usiku na mchana. Bwana naomba nirudi, nisameheni. Ndio maana unasikia mara oh mimi wakati unaondoka unasema Babla ndo alikuwa Balaa alionifanya niondoke.
Hebu tupige hilo. Hilo nimeliweka kiporo. Tupige kwanza hili la FIFA.
La FIFA. Lakini tusilia. Sasa basi hawa wanapokosea wapi? Hawa wanatakiwa watafute mwanasheria.
Hiyo
Mwanasheria hawana. Mimi sijui kama wanaye au vipi, lakini mimi naona
Patrick Simon.
Anaitwa
Patrick Simon.
kina Patrick wanatakiwa waende kwenye makanisa huko. Wakaanzisha makanisa. Baba Patrick, unakujaje kuwa mwanasheria bwana? Yaani jina tu la kinyonge hili. Umeelewa? Mwanasheria hapo hamna. Sawa? Haiwezekani wewe kila siku unashindwa kesi. Kesi ya Bernard Morrison, mwanasheria au kaingia sasa hivi huyu? Ndio huyu Bernard Morrison. Sasa hebu vuta picha Bernard Morrison. Kesi umeshindwa. Sijui ya Fizi Konkoni umeshindwa. Kambole umeshindwa. Amissi Tambwe umeshindwa. Maana unahesabu hizo zilikuwa kesi hizo. Chazi ya nani? Nani Augustine Okrah yule umeshindwa. Timu yake ile Bochum wamekushinda. Sijui unakuja Kagoma, Chali.
Magoma.
Magoma. Wewe mwanasheria kweli wewe? Mambo mwanasheria hamna.
Ameshinda.
Mimi nakwambia kashinda nani? Magoma kashinda, Magoma amemfigisa figisa tu. Magoma kashinda kesi. Magoma wanamfanya hivi tu. Kakangu Magoma popote alipo asikubali. Na akirudi tena akata rufaa anashinda. Umeelewa? Kwa sababu mwanasheria ndio siku zote ambaye anaonyesha njia za taasisi kwamba hiki ni salama, hiki sio salama. Umeelewa? Sasa inakuwaje wewe kila siku matukio yanakukuta mpaka unakula bani ya miaka 3? Umeelewa? Kwa hivyo eneo kubwa la kurekebisha ni kwa mwanasheria. Kwa engo gani sasa? Hapo ndo nakuja kuizungumzia sheria kama wakili msomi. Unapoingia mkataba, ujue huo mkataba uwekee mazingira kwamba ukiishia njiani, hii mizani inakuwaje? Utafaidika we peke yako au tutafaidika wote au nitafaidika mimi? Mwanasheria kazi yake ni kuitetea na kuilinda taasisi. Sasa huyu mwanasheria mbona hawezi kuilinda taasisi? Nimekutajia wachezaji kadhaa, sijakutajia makocha. Ina maana hii ni mikataba mibovu ambayo inaingiwa na watani. Sijui unanielewa? Mikataba mibovu iliyopitiliza inaingiwa na watani, ndio maana yanatokea haya madai yaliyopitiliza. Mara ya mwisho kusikia Simba wana kesi kama hizi wanafungiwa lini? Hukumbuki eh? Lakini saa hizi ukiitafuta Yanga ina makesi yalorundikana, wengine huku wanalipwa, huku naye unafungiwa, huku makocha amelipwa, hadi yule aliyowaita nyinyi kama mbwa naye aliwadai na wakamlipa. Sawa? Kuna kocha alipita akawaita wanabweka bweka kama manyani na mambwa, sio nyani tu. Nyani kwa sababu anakaribiana na nani? Na binadamu. Wanasema binadamu wa kale. Yaani akasema wanabweka bweka kama manyani na mambwa. Alafu akamuondoa, walipomuondoa akasema nilipeni, manake ule ni mkataba mbovu. Sawa? Na inawezekana mwanasheria sijui kama alikuwa huyo huyo, sijui mwingine, sijui ulisema sijui nani. Umeelewa eh? Kwa hiyo huyu mwanasheria inaonekana kabisa taasisi ni kubwa kuliko uwezo wake.
Wakili msomi, tuweke nukta na hili.
Naam.
Haji Sunday Manara anafikirisha, lakini pia anazidi kutupa story sisi waandishi wa habari. Amesema yeye cha kwanza hajawahi kuwa mwanachama, lakini pia kumiliki kadi ya Simba. Cha pili anasema aliondoka Simba kwa sababu ya